Baba mzazi wa mtoto wa mwaka mmoja Faston Innocent anashikiliwa na jeshi la polisi akituhumiwa kufukua kaburi la mwanaye huyo na kuweka jeneza likiwa na mwili mlangoni mwa nyumba ya babu yake. Mkuu wa wilaya Kyerwa Zaituni Msofe ameeleza kuwa mtoto huyo alifariki dunia kwa ugonjwa wa malaria na akazikwa kijijini Magoma, kata ya Bugomola, nyumbani kwa babu yake Venant Zablon. Lakini Septemba 17 mwaka 2024, baada ya tukio la kufukua kaburi, uongozi uliamuru mtoto huyo azikwe upya. Msofe amesema alfajiri ya Septemba 18 jeshi la polisi lilimkamata na kumfikisha kituo cha polisi Kyerwa baba wa mtoto huyo Innocent Chichoncho ambaye ni raia wa Uganda akituhumiwa kuhusika na tukio hilo, huku akisema uchunguzi bado unaendelea. Msofe ameongeza kuwa mama wa mtoto huyo aliolewa nchini Uganda alikokuwa akiishi na mume wake. Baada ya miaka 3 walitengana akarudi nyumbani kwao Kyerwa. Amesema mtoto huyo aliugua malaria akafariki dunia, ndipo baba wa mtoto alipojulishwa akahudhuria mazishi. Baada ya matanga, amedai alifanyika mazungumzo, mwanaume huyo akaomba kurudi Uganda na mkewe ambaye alikataa, hivyo kulizuka majibizano, mwanaume huyo akimweleza atamkomesha. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.